Kutafuta mwarobaini wa huyu kijana, na bahati nzuri nimepata mwarobaini wake, na wahakikishieni ndani ya siku 7 nitakuwa nimeshamkamata na tutakula nyama hapa wote, tutakula nyama Binolu. Savu mpira tunamla nyama hapa, au unasemaje Kisisina huko? Kisisina tunamla nyama sawa? Kudabashi unasemaje katika hilo?
Mimi sijawahi kukupinga, lakini mimi sio kwamba nimeshindwa kumkamata, ila kuna namna tu. Lakini kwa kuwa mheshimiwa umeamua kulivalia njuga, basi wacha nikuachie kwamba utajua jinsi gani ya kulimaliza.
Mimi nilishaona, niliona dalili zote za kumshindwa, na ndio maana nikaenda kuongeza nguvu, nikatafuta mwarobaini wa kumkamata. Hizo siku 7 ninazowaambia sio hadithi, tunamla nyama hapa. Kisisina macho nimekugea mazuri, lakini naona yamefeli macho, lakini sio mbaya, mwarobaini tayari tumeshaupata. Au Binolu unasemaje?
Sawa mkuu.
Eh?
Ndio mkuu.
Sawa.
Sawa.
Naona kama kuna neno nataka kuongeza.
Hapana mkuu.
Eti eh?
Nimefurahi tu kusikia huyo mtu anatakiwa akamatwe.
Safi kabisa, na kumla nyama pia.
Saa saba ya kijiji.
Jessica.
Eh?
Awali ya yote kwanza nichukue nafasi hii kwa kushukuru kuweza kuitikia wito wangu. Nisipoteze muda mwingi sana. Naona tu bora niende kwenye pointi. Kuna kitu nataka unisaidie na sina msaada mwingine wowote zaidi yako.
Mimi?
Ndio.
Kitu gani hicho?
Sawa. Hicho kitu, kuna siku kuna mazingira fulani nimepita, nimekuona wewe na Kudabashi. Na kwa mazingira niliyowaona ni dhahiri kabisa kwamba Kudabashi wewe anakupenda, lakini wewe huna upendo naye. Sasa mimi kitu ninachoomba umkubalie, lakini kumkubalia kwako sio kwamba unampenda, lengo tu tumuendeshe.
Sasa mimi nitawezaje? Na namjua mtu alivyo yule. Kwanza simpendi. Alafu namjua dhahiri tabia zake ziko hapa kijijini. Hapana.
Mimi naelewa kwamba umpendi. Natamani unisaidie kwa sababu Kudabashi ni mtu ambaye mimi kanifanyia mambo makubwa sana.
Damu gani?
Mgongo umeshtuka.
Mgongo? Umeshtukia hapo kwenye medulla oblongata?
Mm.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo unaweza kutembea peke yako ukaenda?
Eh.
Haya.
Kaka samahani. Nashukuru sana, unaonekana ni mwema sana. Baadaye nilikuwa naomba tukutane pale njia panda.
Ni mtu ambaye mimi simpendi hata kumuona, na laiti kama ningepewa nafasi ya kumiliki dunia hata kwa dakika 5, Kudabashi sijajua kama ningemgeuza kitu gani. Kwa mimi natamani nirudishe kisasi kupitia wewe.
Ah, sawa. Wewe utanipa zawadi gani mimi nikifanya hii kazi?
Zawadi kwa wakati huu kuahidi ni ngumu, lakini nafikiri baada ya kazi zawadi zitakuwepo.
Okay, mimi sitaki zawadi, ila kuna jambo langu mimi nataka nikuelekeze.
Nakusikia.
Lawiso, Lawiso, unajua mimi nakupenda. Nakupenda toka muda mrefu tu. Sasa nilikuwa naomba kupitia hili na mimi uelewe hisia zangu.
Sawa, lakini mimi nafikiri tuanze kwanza hilo, alafu tuje la kwako.
Unaniahidi?
Na kuahidi na nina imani itatimia, lakini tuanze kwanza na hilo.
Mimi kazi yako nitaifanya, ila naomba usije ukanigeuka.
Hapana, siwezi kukusaliti.
Sawa. Nakupenda sana Lawiso. Mimi naenda.
Tukaonana kwa ajili ya nini?
Nataka nikupe zawadi tu kwa hiki ulichonifanyia.
Mimi nimefanya tu kutoka moyoni, wala sihitaji zawadi yako.
Hapana kaka, nakuomba.
Umeamua tu mwenyewe?
Eh.
Haya. Na wewe nikapata muda nikakuona hapo njia panda.
Ah, sawa. Lazima ataingia kwenye 18 zangu.
Ndo binti kamguna, huwa sipendi kupingwana, huwa sitaki kupigana, na sihitaji kubishana nawe.
Mjomba Sozi, Habari?
Besha. Salama, shikamoo mjomba.
Mama laba mjomba. Safari unaona inakuja kwako, maana nakata akili haikai kabisa. Mwanangu Kimende na siku kama tatu sijamuona, maana ndio maana nimemtafuta sana mpaka unaona kikiuno hiki kwa ajili yake yeye kuzurura zurura mtaa.
Kweli hata mimi mwenyewe pia nilikuwa namtafuta kaka Kokoliko, nimemtafuta vijiji vyake vyote hata sijamuona, ndo nilikuwa nakuja kwako.
Unazidi kunichanganya sasa. Na Kokoliko nayo hayupo.
Ndio.
Kwanza nichanganya na unajua mazingira ya kijiji chetu, ukifika saa 7 ya mchana hakuna mtu kutembea au wamekufa.
Mjomba usiseme hivyo, kakaangu hawezi kufa. Wewe tuendelee tu kumtafuta.
Suzi, unajua hapa hali ya hapa. Tusipoteze muda. Mimi naomba wewe nenda kaende kuzunguka, utanipa majibu na mimi acha niende kuwatafuta huko. Sawa sawa mjomba Suzi.
Lakini hapana, kakaangu hawezi kukutwa na tukio. Mjomba, tuendelee tu kuwatafuta, tusikate tamaa, sawa?
Sawa mjomba, nenda na mimi niende kuwatafuta nitakugia majibu.
Saa saba ya kijiji.
Lawiso.
Naam.
Kazi uliyonituma nishaifanya.
Hiyo ni nzuri sana. Na mimi sikutegemea kama wewe utafanya hivyo. Lakini kuna vitu inabidi tuongezee kidogo. Lazima tuishi kwa plani. Hatuwezi kuishiishi tu. Kuna masharti inabidi tuyazingatie ili tuende vizuri.
Sharti gani?
Kuna shamba fulani mimi nimekodi kule bondeni.
Ah, kwa Mzee Idi kule.
Ya, kule kule. Sasa lile shamba mimi nataka yani shamba jifanye kama la kwako wewe. Kudabashi inabidi alime yeye.
Sawa.
Na kwa vile yule ni Msukuma nafikiri ana nguvu nguvu atalima sana.
Kweli.
Sijui umenielewa. Lakini sharti lingine ni kuhusiana na mapenzi. Sio kwamba usimpende. Kumpenda unampenda, lakini vile vile sio unampenda unampa mapenzi, hapana. Yaani fanya kila kitu lakini msije mkafanya mapenzi.
Yaani usishiriki naye hata kidogo, hata kwenye njozi.
Usijali kuhusu hilo.
Kuwa makini na hilo. Na kingine, inabidi afanye kitu ambacho wewe unataka, tena kwa wakati.
Sawa, nitamwelekeza. Naamini atafanya kwa sababu anaonyesha kabisa dhahiri ananipenda.
Mimi natamani tumpelekeshe, yani tunampelekesha hadi ajute. Na lile kwa sababu si kama yani amekaa kama mshamba mshamba fulani hivi.
Kazi niachie mimi.
Basi sawa, mi hayo tu. Kwa nafikiri hapa nikutakia tu utekelezaji mwema na ufanye vizuri, ila naendelea kukukumbusha kwenye mapenzi usije ukampa.
Sawa.
Wewe usifikirie mimi sikupendi, mimi nakupenda, sema muda ndo bado. Kwa jitahidi kwa hilo.
Haina shida.
Basi poa.
Mimi naelekea nyumbani huko na Mwaida tuko. Si unajua tena mimi nimetoroka tu.
Basi sawa, poa.
Haya.
Haya, poa.
Baadaye.
Haya.
Haya.
Sasa kwa nini wewe umeamua kuja kukaa huku?
Huku ndo pazuri. Sasa mbona umesimama? Njoo kaa hapa.
Huku panatisha huku.
Pazuri mbona?
Ah.
Okay, naomba ufumbe macho.
Hiyo zawadi huwezi kutoa mpaka mtu afumbe macho.
Amna, nakuomba tu. Zawadi yako nitakuwekea hapa.
Asante.
Fumbua.
Kumbe mabibo na makorosho yake. Umejuaje kama mimi napenda mabibo na makorosho yake?
Amna, usijali kula.
Nilikuwa nayapendaga haya toka niko mdogo. Kipindi kile bibi yangu Elizabeth Mang'anyila alikuwa anapenda sana kunipa
Nishamkomesha.
Saa saba ya kijiji.
Nafurahi sana kukutana na wewe kwa mara ya pili mfululizo. Na mara ya kwanza ukaniambia kwamba tunapokutana utanipa jibu langu. Sasa nataka nijue kwamba imekakaaje.
Nitakukubali endapo ukifuata masharti yangu haya.
Mimi hakuna shida, yani mimi utachoniambia ndo nitafanya. Hiyo hamna shida kabisa.
Maana mimi ni mkulima. Na eka zangu tatu hivi. Nahitaji uzilime kwa mikono yako. Sitaki weke paratila wala trekta wala ng'ombe.
Hiyo imeisha. Yaani mimi Msukuma asili yetu ni ukakamavu. Sasa kwa hiyo hilo shamba hilo eka 3, hata ungekuwa na eka 10, mimi ningelima tu.
Yaani sisi wenye nguvu si unanijua kwamba lazima nifanye hivi ili nikupate. Sasa hilo shamba nioneshe hata saizi nikaanze kulibukua.
Sijamaliza na sharti langu la pili.
Lete.
Nataka ufate kile ninachokitaka na pia unipe ninachokitaka.
Hili limeenda. Lete lingine.
Lingine, sitafanya mapenzi na wewe mpaka nitakapoamua mimi.
Hii haitakaa sawa hii. Yaani hilo ndo tutakuja ku iya, yani hapo badilisha kidogo, pindisha hapo tu. Kwingine huko umenyooka, lakini hapo tu pindisha kidogo.
Sijaibadilisha maamuzi yangu. Kama ukitaka utafanya, kama ukishindwa utaacha basi. Nahisi umenielewa.
Sasa mimi nimekuelewa. Hapo ndo Makonde wanakwambia ukiinama nchale, ukiinuka nchale ndo hii. Nikikataa demu nakosa. Naenda kulima.
Na giza likishatanda, yani kama kipofu waweza kosa tapa kushika. Oh, e Mungu tusaidie na sisi tuangalie haya yanayotusibu, na kama adhabu tupunguzie. Amani wapi tumekosea, mana amani imepotea. E Mola Baba, wapi tutapata msaada? Oh, ah, ah, ah. Mbona sielewi yanayotokea? Hivi ni ndoto ama ni kweli? Changamoto ninazopitia. Aya, aya, aya. Saba ya kijiji, saa saba ya kijiji, saa saba ya kijiji, saa saba ya kijiji. Ah, mbona sielewi yanayotokea? Hivi ni ndoto ama ni kweli? Changamoto ninazopitia. Aya, aya, aya. Naamini Mungu yupo na mimi, na imani ananipambania. Siku ipo na mimi nitakuja nisha.